Yote haya hayawezi yakapatikana ila pawe na amani. Hayawezi kupatikana haya mpaka kwanza tudumishe amani. Kwa hivyo tukihesabiana, tuhesabiane kwa amani, bila matusi, bila kugombana. Toa takwimu zako, basi kazi yako imemaliza. Alafu tuachie wapangaji, wataweza kuwatafuta wa kutupangia nini maendeleo yetu kwa miaka 10 hii ijayo.
Binadamu anatakiwa kutambua, kufahamu yale ambayo akiyafanya kwake ni vizuri na hustahiki kwayo malipo mazuri, thawabu.
Saruji ni nondo zisiwe zinavyotakiwa, au kwenda kazini ukafanya kazi kwa muda mchache kuliko ambao unatakiwa ufanye. Yote haya yanaweza yakaingia katika kupunja kwenye vipimo, kwa sababu kipimo cha wakati pia ni moja katika vipimo muhimu ambavyo vinazingatiwa katika Uislamu.
Mwenyewe Allah ni mlezi. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, tumechambua katika maisha ya watu kila mfano wa kitu. Tatizo la mwanadamu haielewi Qur'ani kwa sababu amezidi kuwa mtu wa ngenga, yani mwanadamu ni mbishi, hana mfano. Hii ndiyo shida. Lakini laiti watu Qur'ani wangeishika, tusingetaabika.
Takriban katika mji wa Makka kulikuwa kuna wanafiki ambao ilikuwa ni jabha au ni kundi ambalo lilikuwa likiuathiri Uislamu ndani ya Uislamu. Lakini kulikuwa kuna Mayahudi wakiwemo Mayahudi wa Banu Kainuka na wengineo Bani Quraidha, ambao vile vile walikuwa ni watu wa ndani ya Madina, ni watu wa majirani wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walikuwa wakileta mambo ambayo yalikuwa yakiathiri amani ya Waislamu.
Tarehe 8 Rabiul Awwal Bwana Mtume akafika Madina kwa siku 8, wiki nzima, katika mji unaitwa Quba, na pale akapokewa na Waislamu, akaanzisha daula ya Kiislamu mutaramiyat al-atraf. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaianzisha dola ambayo tarehe kama tulivyoambiwa hapa ilikuwa bado haziangaliwi wala haziandikwi kama vile zinavyoandikwa leo, lakini akazaliwa mtoto wa kwanza ambaye leo angekuwa kakaa na sisi katika hafla hii tungekuwa na mtoto ambaye ana umri wa miaka 1444 ambaye alikuwa ni Abdullah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu. Watukufu wa Islam, hijra sio peke yake ya kimwili ya kuhama kutoka sehemu kwenda katika sehemu nyingine, lakini kuna hijra ambayo bado inaendelea, nayo ni hijra ya kimoyo, ya kuyahama madhambi kwenda katika taa, ya kuhama ujinga kwenda katika elimu, ya kuhama mazingira mabaya kwenda katika mazingira mazuri, ya kuhama vituko kwenda katika hali ya kusifiwa na kuhimidiwa, ambayo hii inaendelea na ndiyo tunayotakiwa tuiendeleze ili tupate kuondoka katika sehemu twende katika sehemu nyingine, tutoke katika uovu twende katika uzuri, tutoke katika uzuri twende katika uzuri zaidi kuliko ule tuliouacha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ofisi ya Mufti kwa kuja na ubunifu huu. Lakini la pili, si tu tutakuwa tunaadhimisha kwamba ni mwaka mpya alafu basi, tutakuwa tuna mambo ambayo kama mwaka huu wametuonyesha ambayo wameyafanya. Kwa hivyo niwashukuru na kuwapongeza sana kwa ubunifu waliokuja nao, lakini na kwa mambo yote walioyafanya kuadhimisha mwaka huu. Kama ni kujaribu kuufanya mwaka mpya wa Kiislamu nao ujulikane kwa wengi kuliko ilivyo hivi sasa. Mara nyingi hakuna nadhani asiyojua mwaka mpya ule wa miladia, kifika kila mtu ana habari nao. Lakini mwaka wa Kiislamu kwa bahati mbaya sana wengi wanakuwa hawatambui kwamba sasa tumeingia katika mwaka mpya au leo ni siku ya mwaka mpya. Kwa hivyo utaratibu huu utatukumbusha Waislamu kwamba sasa tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, jambo ambalo nichukue fursa hii kuwapongeza sana Ofisi ya Mufti kwa kuja na ubunifu huu. Lakini hapa tunahitimisha kwa kuandaa kongamano hili ambalo ndani yake kulikuwa kuna mada hizi saba tulizozisikia, ambazo kwa kweli kama nilivyosema awali zinatosha kabisa kuwa ni nasaha kwetu sote tulioko hapa na walioko nyumbani wanaotusikiliza. Kwa hivyo haya yote ni ubunifu wa kuzifanya sherehe hizi za mwaka wa Kiislamu kwamba ziweze kupata mwamko zaidi na wananchi wote waweze kuutambua mwaka wa Kiislamu.